Nafasi hii.
Hebu patia gavana BabuOwino. Mupatie support, mupatie support, mupatie support ya BabuOwino. Sasa
Harambee. Haya, tulieni.
Abu mali lenyo.
Acha niongee bwana. Wachana na hizi mambo za protocol boss. Sawa.
Halo.
Nani? Nyinyi ni nani? Wale ni nani? Wale ni nani? Tutashikana na Sifuna, tukimpeleka juu, BabuOwino atakuwa gavana wa Nairobi 2027. Na tunasema ni Babu kwa sababu, na bila Babu ni, bila Babu ni pale nyuma, bila Babu ni hapa mbele, bila Babu ni na baada ya baba ni na hata bila sababu ni. Asanteni sana. Sasa nataka nichukue nafasi hii.
Hebu patia gavana BabuOwino. Mupatie support, mupatie support, mupatie support ya BabuOwino. Sasa tunataka kuwaletea gavana Wycliffe Wafula Wangamati, kiboko ya Moses Wetangula kule Bungoma.
Na mimi nataka niwaelezee wana Bungoma, Waluhya, bana Befwe, hii kitu mumeletewa hujaletewa? Nani ako na kura hapa ya kupigia Sifuna? Kwa hivyo hatutaki mchanganyiko hapa Bungoma. Tukitoka hapa, hapa lazima iwe locked. Wangapi hawatakubali wale wengine kuleta mchezo hapa? Mheshimiwa Sifuna, tutatembea na wewe. Tulianza kutembea, saa hizi tumeshaenda kwa 16 counties mpaka ya leo, na bado tunataka kwenda kwa 47 counties, 290 constituencies, over 1400 wards, na kila kijiji itakuwa kura, kila ward itakuwa ni kura, kila constituency itakuwa ni kura, kila county itakuwa ni kura. Na ninakuomba Mheshimiwa Sifuna, ukitoka hapa Western twende kule Nyanza, tuombe wale Wajaluo kura, wanakupenda. Tuombe wale wa Kisii kura, wanakupenda. Tukitoka hapa tukiwa Kisii, tuongeleshe Matiang'i, tukae naye chini. Tukitoka hapo twende kule Eastern, Wakamba wanakupenda. Tuongeleshe Mheshimiwa Kalonzo, tukae chini tusikizane. Tukitoka hapo twende kule Mlimani, tutapata Riggy G. Semeni Riggy G, Riggy G ria, Riggy G ra, Riggy G tibim, Riggy G teargas. Kule kule tukifika Central tutapata Riggy G. Eko eko.
Pamoja. Sasa kwa watu wote mnataka nani awasalimie?
Haya, bana bebe mlembe. Mlembe kande. Mlembe swa. Mlembe mia. Mlembe tim. Mlembe tiala. Vijana ha. Warembo mwe. Wamama tiala. Wazee teargas. Si tunasema hata tukikuja hapa ni teargas tunataka wapige. Watu wa matunda wako wapi? Nione kwa mikono. Leo tumekuja kwenyu hapa nyumbani. Tumeleta kijana wenyu. Tumeleta Sifuna. Sifuna aende wapi? Sifuna aende wapi?
Mimi nilisema baada ya baba ni babu, si ndio? Nikishasema baada ya baba ni babu, it means that baba was the last boss that I had. I will never work under anybody again. Everybody mwenye tuna work naye wakuje, tukae kwa meza, tukae kwa meza, kila mtu ataongea. So mimi nitaheshimu wale wazee wenye wako mbele yangu, lakini leadership haimaanishi ati sasa ni waive my leadership potential because mtu ni mzee mbele yangu. Hii hakuna. Sasa ya ranking mimi ndo nawekwa number 1. Mbona huyo mzee anawekwa number last? Mbona si deliver? So ikikuja kwa positions na nasema wewe ni no, hiyo mambo ikae kando bwana.
OCS Kondele Ongechi, hiyo ujinga yako utawacha leo. Niko Kisumu, kuja na hao goons wako leo.
Wakuje.
Hao goons wenye wanasemanga wa Kisumu, leo we are in Kisumu to finish goonism.
Kabisa.
Hii ujinga ya goons yenye tunaletewa every time with the protection of the police must end. Hao wenye sitaki mkimbie vijana.
Sitaki mkimbie, mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki ukimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons. Hao goons wacha tutadeal nao hapa siku ya leo. Sawa?
Sasa hii mambo yenye mnatembeza propaganda, oh, Babu alikuwa mistreated. It is just a misunderstanding of the protocol. But hiyo mambo tulitengeneza sisi wenyewe. Mambo ya nyumba yetu huwa turuhusu watu wa nyumba ingine watutengenezee. Tunajitengenezea na tulitengeneza that very day. Ndio maana jana mliona mambo ilikuwa vulai na ilikuwa vulai sana na itaendelea kukua vulai na ni one term.
These Linda Mwananchi bandwagons are going to part ways very, very soon. It's just a matter of time. Have a look at this.
Na mimi sasa, wacha sasa Babu Owino akuje.
Kidogo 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 kidogo. Kidogo kidogo. Harambee. Harambee. Haya, tulieni.
Andu mali lenyo.
Wacha niongee bwana. Wachana na hizi mambo za protocol boss.
Wacha kitu ongea sawa. Hapana wewe.
Asanteni sana. Sasa nataka nichukue nafasi hii.
Hebu patia gavana Babu Owino. Upatie support, upatie.
Okay, tumeona video ambayo imetrend pale kwa social media about Babu Owino. But even before I talk, Babu Owino asipojichunga atafade vibaya sana. And this is the year and it's time that Babu Owino should actually try his level best to shine so that he can actually win the people of Nairobi County. And life of Babu Owino in Linda Mwananchi may actually fail him for the gubernatorial of Nairobi 2027. Ukiangalia pale Kitale ama hizi the last two rallies, Babu Owino hajapewa hiyo nafasi sana, hajakuwa recognized sana kwa Linda Mwananchi. Na ni ukweli hata anarudi nyuma, anarudi nyuma, and there are some alleged speculations that Babu Owino is also using the bloggers and some group of people to chant his name whenever he go to the rally or any meeting. Those people can chant with his name, so the crowd might be confused, or the viewers to be confused that Babu is the everything. Of which, if that is the system that Babu Owino is using, then I can say Babu should forget about Nairobi. And there is this Kizungu inasema, a stitch in time saves nine. So I would like to encourage Babu Owino to comprehend, sit down and comprehend the best thing that you can do before it gets late, because things might be worse. Actually, I've been supporting Babu Owino for governor and even for president, but it has reached a point where I cannot express my feelings at all, and I cannot actually reveal my stand, because things are now contrary to what we were really expecting. So I'd like to talk to my brother also, Sifuna, to find a leeway on how Babu Owino can get his ways and be respected in Linda Mwananchi. I think he's now the boss of Linda Mwananchi, and his voice is very, very important in that forum. So I would like to plead with Sifuna to make sure that Babu Owino is respected. Hata kama ni kuficha white, but ujaribu tu juu hata some of Luos, like me, I'm a Luo, we've seen such occasions where Babu Owino is not recognized and not respected. And so many alleged about him, about Goonism and bloggers. I've heard Babu Owino has got a lot of bloggers who get payment every month. And those bloggers, some of them has got a lot of platforms. One person with almost 50 account, 50,000 account, or 500 accounts. So I know it is very impossible, but maybe through systematical, it might be possible. But Babu Owino must go back to the drawing board and find the best thing that he can do to win the people of Nairobi, or else Babu Owino go back to Embakasi when time is still infant, because this can embarrass you maybe in 2027. And if you don't build your foundation well, things might be worse, and You may cry for, I wish I knew. So it is upon you to sit down and check on the best thing that you can do and the best way that you can follow, because the group you are right now is leading you nowhere. Because gari yako ishabaki nyuma, hiyo gari iko mbele sana, hiyo gari ishaenda mbio, na hiyo yako ndio umebranch kuweka mafuta. You are very late, so you better get a shortcut or you start a new journey. It is going to be worse because even your popularity is coming down. Most of Kenyans are not talking about Babu anymore. When you go to Linda Mwananchi, you are not recognized. Some Luo people also criticize you. Mara, oh, you are not a Luo, you are, how do they call Babu? Oria or something like Oria Muhindi. So in Luoland, there is no even single love from Luoland, and you should not expect any love from Luoland, because those people has actually take their side, and you can't convince them. They are two-term team, and you can't convince them. And where you are supposed to get the popularity, that is a mountain, you have to talk well with Riggy G and Sifuna, because Sifuna is now the king, the king of the jungle in Linda Mwananchi, followed by James Orengo. Even James Orengo is just there, but he's not that much popular in Linda Mwananchi. It's only that I think you and James Orengo, you could form a coalition of which Luo people could actually chip in and supported you. But you guys, I don't know how you drafted this thing, but it is okay. But I wish you all the best, my friend BabuOwino. But you need to go back to the drawing board.